Yes, naamini uko good. Basi kama uko good tunasomana kihivyo, yani ndani ya Kapita FM, nami mtangazaji wako Saleh J7, niko na mwenzangu hapa Mudi Ulada kuzigongesha zile dakika 30 za kibabe. Tuko na mastori makubwa makubwa, mastori makali ya hapa town.
Yo yo, baada ukiachana na hilo pia kwa siku ya leo tuko na mgeni wetu kutokea kule pande za Temeke ambapo jamani producer huyu kutokea studio za Street Record zilizopo maeneo ya Mwembe Yanga ya.
Ya kabla ya kuendelea mbele kwa kusikiliza huyu mgeni wetu leo, kwanza tupate break fupi ya wimbo, alafu pia tukirudi then tutaendelea.
Let's go. Oh. Wanasiasa bungeni wengine ni hater wakikosa cha kuongeana, mwalimu wa madada zenu nana, kumbe hata nchi iendelee the sign ya close sweet flow na make it dough, usinipangie kuflow na tamba ni wafunike kiro mbaya ni wanyuke, sifugi makuku jike na wachinja ni wapike hapa guest brother usiojisupia kongoro, you better do your thing, usinipangie michoro na najijua dereva si polisi ya makonda, madawa nayouza sio ya kulevya ni ya kukonda niga, so ni cheki kesha macheki au kuwepo na nunua, usinipangie tu bei niga, usinipangie, usinipangie, tushachoka, usinipangie, bando langu so usinipangie cha kuposti, usinipangie, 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 na wacho boya kunitishia kuwa itanikosti. Heri mtu akose msosi ila sio bando. Habari za tizi zinatoka ng'ambo. Askofu kajitolea kuwa chambo, maza kafa so usituchagulie wakambo. Siku Daudi swa Lukasi bali Walbati Bashite, mtumba majipu vipi ichunusu ipite.
Sishinikizwi.
Shirika la wambea wanahofu mitutu ndo inatumika kumchafua askofu. Mkoomezwa balaa fona zero zimejaa mapapa nakupa minofu na waganda dagaa, mnazuia viroba ruksa gongo na chang'aa. Dasi ami mkuu usinipangie pa kukaa. Shisha na viroba marufuku, ruti za mjini marufuku, nami ni mwendesha tukutuku, usinipangie muda wa kusanya bukubuku, usinipangie, usinipangie, tushachoka, usinipangie, maana mdomo wangu so usinipangie cha kuongea, usinipangie, usinipangie, usinipangie. Hata mi huwa sishinikizwi na sishabiki umbea.
E bwana, baada ya kupata break fupi anaitwa Baghdad na ngoma inaitwa Usinipangie. Ngoma ipo produced chini ya Mr. T-Touch ya na ndio ngoma ya kwanza kusikika katika show pendwa katika The Flavor Show, show ya Kibabe in Town.
Yap, ukiachana na hilo tumgeukie mgeni wetu bwana, mambo vipi?
Safi tu, niambie.
Dai bwana fresh, wewe wasikilizaji wa Kapita FM wanataka kufahamu unaitwa nani?
Kwa jina unaniita Muhammad Ali ama maarufu kwa jina la Gayno So.
Ya.
Yeah.
Guys, so issue gani ambayo unapiga in town kwa muda huu hapa?
Yeah. Mi ni producer.
Ya producer au sio?
Yeah.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo umeandaa kwa wasanii ambao kidogo wako juu? Najua wasanii wadogo wadogo hawakosekani katika studio kama hizo hapo.
Na ngoma kama tatu ambazo tayari zipo katika jiko langu zimepikwa na soon zitakuwa hewani.
Au sio? Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri.
Vitu vizuri.
Unaweza kutuambia labda katika wasanii ambao wana hit kwa muda huu hapa kuna msanii hata mmoja ambao umefanya naye kazi?
Yeah.
Ana msanii gani?
Nimefanya kazi na msanii ambaye sasa hivi yuko kama unavyosema ni Harmorapa.
Harmorapa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tutegemee vitu vizuri kutoka kwako.
Yeah.
Aha. Ya ebwana Gayno So. Ya mimi nina swali la kukuuliza pa kwamba wasikilizaji wa Kapita FM wanataka kufahamu kutoka kwako, hivi ni kipi kilichokuvutia mpaka wewe kuingia kwenye masuala ya producer?
Kilichonivutia mimi ni kuna watu walioniinspire mpaka mimi nimeingia kwenye masuala ya producer.
Aha, ni watu gani hao?
Ni marehemu Roy na Mika Mwamba, Mungu awalaze mahali pema peponi.
Aha.
Ya sasa hivi tachi zako zinafikia kama kina marehemu Roy vile au Mika Mwamba, unaweza kugusa tachi kama zile?
Before nilikuwa na wish nifikie touch zao na naamini mpaka sasa nimezifikia na nina uwezo wa kuziendeleza pale wao walipoziacha.
Ya mimi kama msanii nataka kuja Street Record pale, nitumie njia gani ili nifike kwako?
Okay, kwa kufika naweza nikaacha mawasiliano yangu hapa studio. Mtu atakayetaka, hata wewe nani presenter hapa, unaweza ukanipata kwa kupitia namba zangu. Ni hivyo yani.
Yeah, kwa wasanii ambao ni upcoming, unaweza kuwatajia labda ni kiasi gani ambacho inabidi wajiandae kabla hawajaja hapo studio?
Kujiandaa ni kwanza, kitu kikubwa ni juhudi.
Yeah.
Isiwe tu kwamba unafanya mziki watu wanakuambia una kipaji, ni lazima uoneshe juhudi. Unavyokuja hapa studio, hata mimi producer naona kweli hapa kuna msanii. Yeah.
Yeah. Sasa bwana, tu tukapate break fupi, tukisharudi tutaendelea na mgeni wetu. Tuko na mgeni hapa anaitwa Gayno Soul kutokea Street Record, studio zipo maeneo ya Mwembe Yanga.
Gayno Soul. Yep.
Yeah, tu tukapate break fupi design.
Subiri nikupe mchongo mzima kwa habari zote za town, tufuate huku kupitia Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa Kapita FM. Kwenye website ni kapitafm.com.
Ya tunaendelea mbele ndugu msikilizaji wa Kapita FM, bado tupo hapa na Gayno Soul. Aha, Gayno Soul, hivi kazi ya muziki ujue kama mtaani kwetu labda ukichukulia jamii ya Watanzania wengi huwa wanachukulia muziki ni sehemu moja ya uhuni.
Yeah.
Hivi wewe jamii inakuchukuliaje kwa mfano?
Kiupande wangu jamii inanichukulia kama ni kitu ambacho napendelea kukifanya kwa jamii iliyonizunguka, inanichukulia hivyo yani.
So kama wanakuchukulia labda unakwepa majukumu ya kifamilia, maanake ukishajihusisha na muziki unaonekana kama kuna mambo unakwepa ya kifamilia.
Hapana, hapana. Nashukuru baadhi ya watu kwenye familia wananisapoti kiasi chake. Nashukuru kwa hiyo.
Aha. Ya bwana Mudi Ulada, una yapi labda ya kuendeleza kumuuliza maswali?
Bwana, maswali yapo mengi. Yeah, na moja wapo kwamba unaitwa nani, Gayno au sio?
Gayno Soul.
Gayno Soul, hivyo kuna changamoto gani labda kama wewe ni producer, una changamoto gani ambazo zinakukuta wewe katika kazi yako ya producer?
Changamoto, unajua bwana, sasa hivi mziki umekuwa kila mtu, sio kwa msanii tu mmoja mmoja. Shazoea zamani angalau kina Biskizo, kina Mr Blue.
Ndio.
Mziki sasa hivi kila mtu anafanya mziki.
Yeah.
Ukimuuliza kwa mimi mwanamuziki, afu akija studio unachoka yani, kuna wengine.
Sasa
Ya, alafu nasikia kwamba maproducer mna tabia kwamba wale wadada wakija kurekodi mnawataka kimapenzi, yani amwangalii kipaji cha mtu, yani unamtaka kwamba atoe rushwa kidogo ya mambo fulani, alafu pia ndo unamgongea ngoma yake. Hiyo skendo nishaipata.
Kuna ukweli gani kuhusu hilo?
Unajua katika studio yetu ya Street Records havipatikani vitu kama hivyo. Sisi tunamwangalia msanii kama msanii, hatuangalii kwamba wewe labda msanii labda ni jinsia kike bwana, akija pale bwana, si labda tunahitaji mapenzi kwake, si ni kazi tu.
Mzee hauna zile kuangalia mtoto mzuri nini? Maana
Mimi naamini hivyo vitu vipo kwa sababu ukiangalia rumors nyingi zinazotokea sasa hivi ni hivyo, yani wanawake wengi wasema da, tukienda studio maproducer wanatusumbua sana yani.
Yeah. Nimefanya kazi na Dayna Nyange.
Yeah.
Dayna Nyange.
Yeah.
Yani kama unapata communication na Dayna Nyange, anaweza kukwambia kwamba tangia amefika studio amekutana na sie studio pa tupo kama watu watatu hivi.
Yeah.
Hakuna hata malalamiko aliyowahi kutoa kwamba bwana labda kuna mtu alijaribu kuniapproach kimahusiano.
Mimi
Inaonyesha ni jinsi gani studio yetu kwamba tupo kikazi zaidi.
hapo Dayna Nyange ni msanii mkubwa ambaye alianza muda mrefu. Dayna Nyange wewe huwezi ukamuomba kihivo, lakini kuna wale wadogo wadogo na wazungumzia mimi wale chikizi.
Yeah. Wadogo wadogo binafsi naweza nikakwambia kwamba nimefanya kazi na wasichana wawili, lakini yani nashindwa kukuthibitishia kwa sababu wao hawapo top.
sasa ndio.
Tunataka kujua bwana, maanake yeah.
Na sisi tutafanya tu mahojiano nao, tutakukutanisha na wewe iko siku nini?
Okay, hamna tatizo.
Itakuwa haina tatizo, au sio?
Yeah.
Sasa katika kazi zako za muziki za uproducer, ipo msanii mgani mkubwa ambaye unatamani wewe kufanya naye kazi yani mpaka hapo ulipofikia?
Yeah. Msanii mkubwa naotamani kufanya naye kazi, Simba Diamond Platnumz.
Nani? Diamond Platnumz. Bwana Simba, salamu zako hapa kutokea kwa Gayno Soul. Yeah, studio za City Records zipo Mwembe Yanga, kwa unaweza ukafika.
Aha. Yeah.
Kwa sababu jamaa anatamani kufanya kazi na wewe
Yeah.
Yeah.
na natumaini ujumbe utakufikia bwana.
Ya, kama una join na sisi bado hujachelewa, labda unaweza ukatembelea www.kapitatv.com au ukaingia YouTube pale ukasubscribe application yetu ukapata matangazo yetu ya hapa Kapita FM.
Bwana, kwa wale watumiaji wa Android unaweza kudownload application yetu kupitia kwa simu yako ya mkononi na ukasikiza vipindi na kusoma habari katika website yetu. Na kwa watumiaji wa iPhone pia unaweza kujisogeza kwenye iOS kwa kuandika Kapita FM bila kuacha nafasi. Hapo utakuwa umesanuka na vipindi vyetu tofauti tofauti, ila tu tukapate break fupi nini.
Yeah.
Tukisharudi tuko na jamaa hapa, ni producer anatokea Temeke nini.
Kind of so.
Ya, tutakuja kujua mengi kuhusu hapa jamaa.
Hey, the body stopping this. Boogalies. Kumbe wanatamani nijifiche, nikose pesa, nikose na mishemishe. Aliyeniumba hata asinikumbuke, sina makosa nao wananiombe nife. Hawapendagi kuona hata na hema, wakinikosea eti nibakege kimya. Nashindwa kuona wasi, wana roho za kinyama. Sina damu ya usepetu, ningetenda wema. Niliamini wengi ni marafiki, kumbe marafiki wachache, wengi unafiki. Kisa wamekosa mkate, chai hawataki, mafanikio tu kidogo wana maki. Kwa Mungu na haki, zogo staki. Wana maneno maneno ya mwendo kasi, siwapi nafasi hata wakidisi. Eti tami najisikia nipunguzeni sauti. Oh yeah. Oh yeah. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Sikia, ona wakibao na waficha kwangu, roho yangu so yao, nipe tano zangu, epuke na wafarao, mimi ni kiza wangu, na riziki nilonao ni ya kwangu yangu. Nikaza kweli wao wanapiga domo, promo zina feli, sijashikwa mkono. Wengi wana kijali jeuri na maneno, nimejifunza kupitia naishi kwa mifano. Hawapendi niwe high, wana let it down, never stop my life, help me Baba Godo. Wanna pray me ni die, wao wafurahi, sijawakosea, wanipenda hata kidogo. Kwa Mungu na haki, zogo staki. Wana maneno maneno ya mwendo kasi, siwapi nafasi hata wakidisi. Eti tami najisikia nipunguzeni sauti. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Tarumbeta, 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 eh. Wanapepeta, na pepeta, na pepeta, na pepeta, we. Oh yeah. Oh yeah. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona. Mtoto wa kiume unalegeza pua, ona mtoto wa kike anavyochana anavyodundana. Watoto wa kiume mnavyobana pua, ona mapigo ya kichina na una ona ona.
Yo yo bwana, baada ya break fupi ya design kama hii hapo nini, mwanadada anaitwa Tami the Baddest.
Yeah.
Ya bwana, mgeni wetu.
Yeah.
Tupo na mgeni wetu hapa na maongezi bado yanaendelea, na kama ndo kwanza una tune in hujachelewa yani kwa design hii hapo, ndo kwanza tumefikia robo tu ya kipindi chetu kwamba muda bado upo wa kutosha.
Yeah.
Sale Banda.
Yep. Aha. E bwana, kuna tuma pazi zimetufikia pa Kapita FM kwamba bwana Gayno Show kuna msanii mkubwa unatoka toka naye hivi. Hizi stories za kweli, sitaki kumtaja jina, naogopa zile tuma hapa kati. Nasikia bwana, ni kweli hiyo swala au skendo skendo tu?
Yupi huyo?
Da, e bwana, hizi habari bwana ziko on.
Bwana, jamaa anaficha afu asitaki watu kutumbua ni design fulani hivi.
Hamna.
Kwa sababu tukisema hapa hewani
Tusije tukasema afu kumbe Shemela anasikiliza kipindi nini hewani ikaja
anasikiliza.
Hamna.
ikawa issue unajua.
Hamna. Kwanza mimi niko single, unaweza ukamtaja tu yani.
Bwana sio kweli bwana. Huyu bwana anakuficha.
Bwana, mimi naomba nitaje bwana wa Tanzania mnaosikiliza.
Unajua jamaa anatoka na mwanadada gani? Kuna mwanadada maarufu Instagram kule anajiita Queen wa Insta.
Ya.
Sasa hizo taarifa tunazo hapa na alizifikisha mwenyewe hapa. Kuna ukweli gani kuhusu hilo labda?
Naweza kusema kitu kimoja. Kama inasemekana yeye anazungumza hivyo, lakini kiupande wangu mimi naweza kusema niko single.
Wewe unasema uko single alafu sie tuma hizo zimefika hapa bwana ndani ya studio na habari kwenye mtandao hapa zinaonekana. Vipi wewe unasema hivyo?
Kwa kusema hivyo nipo single, nachomaanisha kwamba sina mahusiano naye na sijawahi kujaribu hata siku moja kufikiria kwamba nitakuwa na mahusiano naye. Never.
Au sio? Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia haiwezekani. Mimi siamini kwa hilo swala kwamba producer mzima mtu mkubwa kama hivyo.
Alafu ukaacha mambo fulani vile. Bwana. Aha. Na issue kubwa kwamba tukizungumzia kazi yako ya producer. Producer ni kazi ambayo inatakiwa muda mrefu. Je, kwenye swala la malipo wewe kwako wewe inakukidhi mahitaji yako?
Malipo kwa kiasi chake nilipofikia yanakizi.
Kwa sababu maproducer wengi bwana wanalalamika kwamba sema wasanii tunawagongea ngoma kali, lakini mafanikio yetu, na kweli tukiwaona maproducer na wasanii, wasanii ndio wenye mafanikio makubwa kuliko maproducer.
Ya. Wanachosema ni kweli, lakini unajua lazima uangalie kwanza. Unafanya kitu unaangalia upande wako, je, vipi kinakulipa?
Aha. Ya, mfano bwana, kama kuna underground mmoja ametokea huko anataka kufanya kazi na wewe, lakini ana uwezo mzuri wa kuimba ila mfukoni hana kitu hivi, unamsaidiaje mtu kama huyo?
Huyo cha kumsaidia ni kwamba afike tu studio za Street Records zilikuwepo pande za Mwembe Yanga. Kama yeye kweli ni msanii, tutakaa naye, tutafanya naye mazungumzo ya muda mfupi. Basi kama kweli ni msanii tutamsikiliza hivyo yani.
Kwa hiyo mpaka sasa pale studio Street Record pale Mwembe Yanga mpo maproducer ngapi mpaka muda huu hapa?
Ya. Pale mpaka sasa hivi tupo maproducer watatu.
Watatu. Aha. Katika hao watatu kuna mwanamke hata mmoja?
Mwanamke hapana, hatuna producer mwanamke.
Hapana. Inabidi muwe wabunifu bwana, kwa sababu unajua tena wanawake.
Ya.
Kwa sababu hata kama utaingia Mlimani City bado utakuta wahudumu wengi ni wanawake.
Ndio. Ya.
Nadhani mwenyewe unalielewa.
Ya, naelewa hivyo.
Yeah, kwa sababu wanawake wana kivutio fulani hivi.
Kwa hilo swala unalozungumza, kwa upande wa studio yetu ni kwamba hajatokea tu kwamba hatujaona msichana ambaye labda anafanya hivyo vitu, lakini kama tunapata basi sio issue, kwa sababu mpaka tuna maproducer watatu, si kitu kidogo.
We ni producer pia, itakuwa kuna ngoma unazikubali. Je, we ni ngoma gani ambazo kwa upande wako zinakuvutia na unazikubali?
Okay, ngoma ya kwanza ni ya Koyo,
Aha.
Koyo.
ziwafikie.
Yeah, Koyo MC. Jamaa anakuja kwa mwendo wa ndio.
Nimeikubali sana ngoma.
Yeah. Na nyingine pia?
Ngoma ya pili ningependa mnigongee ngoma ya Darasa.
Ndio ngoma ambayo unaielewa ya.
Aha, darasa.
Darasa mpya hii, si mchezo.
Tanitoa roho au sio?
Nitoa roho.
Na vitu kama hizo hapo.
Aha. Nyingine ya tatu labda?
Ya tatu hii inaenda kwa mtu ambaye kwa sasa namuelewa sana, ni producer Mr. Oh, no.
Nay wa
Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego.
Yeah,
Kwa sasa hivi naenda hii kwa Nay wa Mitego. Wapo.
Sasa sababu gani ambayo inakufanya wewe uipende nyimbo ya Nay wa Mitego labda?
Nay wa Mitego, hii ngoma nilichoipendea ni kwamba mimi ujue napenda sana Nay anavyofanya.
Kazi zake unazielewa.
Kazi zake anazofanya nazielewa. Kazi zake anazofanya nazielewa Nay kama Nay, lakini napenda the way anavyodondoka kwenye touch zile. I like that.
Kwa hiyo unataka kuniambia inaelekea wewe bwana ni shabiki mkubwa sana wa nyimbo za hip hop tofauti na hizi ambazo anazofanya kina Diamond Platnumz. Kuna ukweli kuhusu hilo hapo, kwa sababu naona hata list ambayo ngoma umezipanga sijamuona msanii mwanamuziki ambaye wa Bongo Flava sijamuona.
Hamna, mimi ni producer.
Ndio.
Nikikwambia mimi ni producer na deal na kila aina ya muziki. Sio Bongo Flava, sio hip hop, ni aina yote ya muziki mimi na deal nao. Ila kwa sasa ngoma ambazo mimi nazikubali ni hizo yani.
So kama umeelekea sana kwenye hip hop ndio ngoma ambazo unapenda.
Hapana.
Kwa sababu hata kama nadhani na mwenyewe unapajua Prize Music pale.
Ya.
Ukiingia pale ukitaka beat ya Bongo Flava inabidi umfuate Fraga, ukitaka beat ya hip hop umfuate Dupi mwenyewe na vitu kama hizo hapo.
Ya. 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 Ya.
Wewe hapo inakuwaje studio? Au mtu studio akija akikukuta wewe ndo
Yes. Yani na ndio maana nikakutajia sisi tupo tuna maproducer watatu.
Lakini katika watatu wote hao tuna kazi zote tunafanya, hatujajitenga kwamba huyu anafanya hip hop, huyu anafanya R&B, hapana.
Okay, nikigeukia kwa maswali hapa na pale bwana, tupo na msanii wetu ambaye ni producer anaitwa Gayno Soul. Gayno Soul kutokea pande fulani za TMK. Studio yake inaitwa Street Record maeneo ya pale Mwembe Yanga. Tunamkubali sana. Karibu sana hapa studio. Je, una neno gani la kuambia wasikilizaji wa Kapita FM?
Neno la kuambia kwamba ningeomba tusapoti kwenye kazi zetu, maproducer kama maproducer, na haswa ili swala mimi ningekuwa producer kwanza kuliagiza kwa serikali, tunawaomba waangalie haki zetu kama maproducer, watu ambao tunaunda mziki.
Yeah. Aha, hapa pia tuna madongo makali, madongo mapya hapa yanashushwa. Kuna dongo la leo, kuna Lord Eyez featuring Jux.
Akiwa amemshirikisha Jux ya hiyo ndo ngoma ambayo ipo katika top kwa siku ya leo, ndo ngoma mpya kwa siku ya leo. Na ngoma mpya nyingine ambayo tuko nayo inamhusiana mzee mzima Mesen Selekta, ila katika hiyo nyimbo, katika nyimbo ametajwa wasanii wengi wakina Shilole, wasanii kibao kibao wametajwa humo ndani, ingawa sio kwa kupondana kama anavyofanya mzee mzima ambaye kwa sasa ana kiki, ila amewataja tu kwa vitu kazo hapo. Bwana, kama ndo kwanza una tune, kuna vipindi vingine vinaendelea, ila kwa leo naomba tuishie hapo.
Ya, tunaomba Gayno Soul bwana waage wa Tanzania bwana, umeshirikiana nao katika wamekusikiliza, so unataka waage bwana wakusikie bwana Gayno Soul.
Mimi nawatakia tu siku njema. Nashukuru kwa kukaa kwa kunisikiliza. Asante sana.
Ya kutokea Kapita FM hapa na mimi mtangazaji wako Salehe J7, niko na mwenzangu hapa Mudi Ulada, tunakufungia kipindi kizuri, kipindi pendwa cha The Flavor Show. Usikose kujoin na sisi kupitia www.kapitatv.com, utapata matangazo yetu hapa hata kwenye Instagram, Twitter, Facebook na YouTube.
Bwana, tukutane tena siku nyingine.